Baby vipi? Baby. Vipi, mbona uchangamkie? Upo sawa lakini?
Niko sawa.
Wewe muongo wewe. Vipi baby? Mbona kama hauko sawa?
Hamna, niko sawa.
Kweli? Mhm. Vipi, mbona siku ukanidanganya ukaniambia naenda tu nyumbani nitarudi, mbona hukurudi sasa?
Kazi zilikuwa nyingi.
Singenitumia hata message ukaniambia kwamba umebana na kazi.
Sikuwa na message.
Nyumbani tunapafahamu lakini.
Nilikuwa na kazi, sikuweza kurudi tena.
Oh. Okay. Lakini nimemiss hiyo. Vipi, mbona kama upo sawa lakini? Kuna shida gani? Hebu niambie. Kuna nini?
Hamna kitu.
Usinifiche ujue mimi ndo msiri wako sasa hivi.
Wewe elewa tu, hamna kitu.
Babe. Mimi wa ndani wako ujue.
Najua, lakini elewa tu, hamna kitu.
Unachokizungumza unamaanisha? Unajua unanitia wasiwasi, mashaka. Tafadhali usinifanye moyo wangu ukawa na stress.
Wala hamna kitu.
Ndio maana nakupenda sana ujue. Yaani siku mbili tu zimepita hujaja nyumbani lakini naona kama mwaka kwangu. Kwa hiyo twende basi nyumbani.
Wewe nenda.
Ushaanza kunipanga tena. Nimekumiss.
Hamna, nakuja kweli. Kuja, wewe tangulia.
Wewe muongo ujue.
Kweli nakuja. Wewe tangulia, mimi nitakuja.
Hivi kwa unanitanguliza mimi?
Kweli nakuja.
Ulimi nimeumisi ujue.
Sasa wewe tangulia, mimi nakuja.
Kwako mimi sina kipingamizi chochote.
Sawa.
Usichelewe.
Sitachelewa.
Katika hilo.
Sawa, hamna shida. Mimi nakuja.
Nakupenda sana ujue.
Nakupenda pia.
Ah, shemeji mambo vipi?
Oa. Shwari.
Huonekani.
Nipo mbona?
Mbona siku ile umeniambia nimpe rafiki yangu salamu zake kwamba hautaki shobo naye leo. Leo imekuwaje?
Hayo wewe achana nayo, ishapita tayari.
Ah, we mimi unanituma dakika za mwisho jamaa ananiambia leo nipo naye.
Mimi unanituma kama vile salamu nafikisha vizuri tu, alafu dakika za mwisho kweli kumbe ulikuwa unatugombanisha mimi na rafiki yangu.
Zilikuwa hasira.
Ulikuwa unatugombanisha mimi na rafiki yangu.
Amna, zilikuwa hasira tu, msamehe tu. Kwa yaani sasa hivi wewe niite tu hiyo shemeji yako ulioizoea. Nitaitikia ni bila wasiwasi.
Kwa hiyo sasa hivi umekubali kwa shemeji.
Eh.
Vizuri.
Mm.
Haya shemeji, mimi ngoja nichukue abiria hapo mbele. Tutaonana baadaye.
Haya, kwa hapo ni mwenyewe niko naenda hapo dukani hapo.
Sawa, msalimie kaka. Mimi sijamuona.
Ah, hamna shida. Yupo nyumbani.
Haya, msalimie.
Haya, sawa, bye.
Haya, bye.
Huyu si Shadia. Afu na huyu jamaa si aliniambia rafiki yake. Eh? Eh? Hivi au sioni vizuri? Eh? Huyu mwanamke anatafuta nini? Hapa si kitandani hapa. Inaonekana hii sio guest, hii ni chumbani kabisa kwa mtu. Huyu mwanamke anijui vizuri. Naona kama alitaka ionyeshe. Imenipanda kichwani vya kutosha. Tasubiri. Taelezana vizuri huko. Oshade! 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 Upo ndani au? Enda wapi? Leo ataniambia. Haiwezekani.
Sijajua ni moyo
Haiwezekani. Yaani ataniambia.
nne.
Huyu aliniambia na rafiki yake. Unanipa mapenzi ya kitanga. TV yenyewe inanifanyia fujo.
Habari yako? Jamani, sina kusalimia lakini.
Hiki nini? Hiki nini zinakuuliza? Hivi Shadia? Ndio maana kila siku ulikuwa unaniletea dharau, majibu ya ajabu kila siku, yani vitimbwi vilikuwa viishi, kumbe ndio maana ndio sababu ya huyu. Nakuuliza. Ndio maana vitimbwi vilikuwa viishi humu ndani.
Nisamehe tu.
Ulikuwa unaniletea dharau kwa sababu ya huyu kikaragosi. Huyu kenge, si ndio? Hivi unaweza kuniambia ni kipi nimewahi kukosea?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Ni kipi nimekukosea kwenye maisha yako wewe?
Hamna kitu.
Sasa kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini?
Nisamehe tu, nilipitiwa shetani.
Yaani shetani aache kufanya kazi zake huko akupitie wewe mtu mmoja mpuuzi uliokosa akili. Si ndio? Amekosa kazi za kufanya. Yaani kitu fanye wewe alafu usingizie shetani, shetani alimpitia. Rahisi rahisi tu.
Nisamehe tu.
Shada. Yaani wewe ushachoka kwangu. Ndio nilichokiona.
Sijachoka, sijachoka.
Umechoka kukaa humu ndani.
Sijachoka kia.
Maana natumia hela nyingi sana kukutunza wewe. Lakini ghafla tu umebadilika naanza kunijibu tu ninavyotaka. Kila siku vitimbi vya viishi humu ndani. Kumbe sababu ni huyu. Huyu huyu mmoja uliniambia rafiki yako. Huyu huyu mmoja kakusaidia wewe. Umeibiwa hela. Sijui. Eh? Siku ile umefunga mlango hapa, sijui ulipoenda na kuuliza umerudi unanijibu tu unavyotaka.
Ila siku nilienda kwenye kikoba, haki ya Mungu.
Sasa sikiza. Mimi hapa sina moja wala mbili. Una kwenu na mimi na kwetu. Hii nyumba nilikupangia mimi. Mimi ndo nailipa kodi hapa. Mimi ndo yaani mimi ndo najua kila kitu hapa. Sasa cha kufanya wewe sitaki maongezi mengi na wewe. Beba kila kitu chako unachokijua wewe. Toka.
Sasa mbona umefikia huko jamani?
Wewe.
Nisamehe tu mimi, nisamehe kia.
Amiso Mungu. Sawa? Eh? Mimi sio Mungu nipige magoti. Usiniletee uchuru, inuka. Kwa nimesema inuka nitakufanya kitu kibaya.
Nisamehe, mimi sirudii tena.
Kwa shika. Shika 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 shika.
Nisamehe.
Wanakupiga. Tena nakupiga na kuvuruga na kuvuruga utajisahau wewe mwenyewe. Nitakuvuruga utajisahau. Toka.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Toka.
Nisamehe.
Usinitafutie shetani. Sawa? Usinitafutie kesi. Toka.
Nisamehe, sirudii.
Oa nikifumba nikifumbua ushapotea kwenye macho yangu, nitakufanya kitu kibaya.
Sirudii tena, nisamehe. Nisamehe, haki ya Mungu nisamehe. Sirudii tena,
Malaya, toka, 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 nimesema toka. Pita, pita, kwenda.
Yex Inc.
Kwenda kabisa. Sasa nilikuwa nakuona wewe wa maana.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Nishakwambia sitaki ujinga, nishakwambia. Nadhani upumbavu mimi nataka. Sitaki upumbavu. Tena utoke, shika na takataka zako. Kwenda kabisa. Malaya. Tena nisikuone. Amka, nyanyuka nyumbani kwangu. Toka, toka. Toka. Toka, toka, kwenda.
Purchase your track today.
Kwenda. Kwenda.
Kweli dunia mzunguko, na mwanzo haukosi mwisho, na haya yote ni mapito, jua yatapita tu.
Mungu wangu. Sasa huyu kaenda wapi tena naye? Mbona siku yangu ya leo ina mkosi hivi? Yaani nishachoka. Yaani namsubiri mpaka arudi. Yaani atanikuta hapa hapa. Namsubiri mpaka arudi. Atanikuta hapa hapa. Siendi kokote. Mpaka kieleweke leo.
Wewe Shadia,
Bora hata umekuja. Maana nilikuwa nakusubiri wewe.
umekuja vipi? Unakuja bila taarifa vipi na mabegi haya? Kuna nini?
Kwani na mimi ina shida gani?
Na shida gani unakuja na begi kwangu? Na hujanipigia simu, hujatuma message, unakuja tu kimya kimya. Una maana gani?
Kwani si nilikupa taarifa mwanzo kama nitakuja? Wewe si ulikuja nyumbani nikwambia tangulia nitakuja.
Na begi?
Sasa wewe unataka nije na nini tena?
Hebu ngoja kwanza. Unajua unanivuruga eh? Unataka kuniambia ndo umehamia?
Sasa usielewe kitu gani? Njoo.
Sikiliza nikwambie kitu. Kwa mimi bado sijafikia uwezo wa kukaa na mwanamke. Hilo naomba utambue kwanza. Alafu kwani shida nini mpaka unakuja na mabegi bila taarifa? Imekuwaje kulikotoka?
Amenifukuza.
Usinidanganye, usinidanganye.
Sasa mimi nakudanganya, mimi si nataka nikuelezee.
Ehe.
Kula nimefukuzwa. Yaani mpenzi wangu ni amenifukuza.
Nini? Unasemaje wewe?
Amenifukuza. Yaani ameona sijui picha ni umeposti wewe, status kwa ameiona.
Kwani yule jamaa sikufuta namba yake kumbe?
Kwani wewe unajuana na yule? Eh?
Yule nafahamiana naye, sio kujuana naye. Kama unakumbuka kuna kipindi ulinisaidia shilingi 40,000. Yule ndo alikuwa ananidai yule.
Oh. Mimi nishachoka kukaa hapa, ngoja niende ndani. Maana nimekaa sana.
Sasa ndani funguo unayo?
Nilisahau, nipe basi
Weka mabegi ndani alafu uje tuongee kwanza.
kuongea tena. Mimi napumzika.
Njoo tuongee kwanza mara moja. Kama ndo naenda kuoa bila kutarajia. Ina maana hapa nadhani sio sehemu sahihi ya kuongea kwa sababu unaona majirani watakuwa ndani wamelala. Hem, twende nje hapo.
Kwani ndio kuniambia nini?
Twende nje bana. Njoo. Nisikilize malkia wangu. Ukweli ni kwamba unajua nakupenda na mimi nakupenda kweli. Ila sasa kwa sasa naomba univumilie kwanza. Kwa sababu mimi nilikuwa na maisha ya kisela tu. Kwa hiyo nakuomba uwe msikivu kwangu. Usinipuuze nitakachokukwambia. Na pia usifikirie kwamba mimi sikupendi. Nakupenda sana. Basi nakuomba, naomba unipatie wiki moja ili kama ni unga, mchele, mafuta niweze kununua ndani.
Wiki?
Ndiyo,
Kwani mimi nikiwepo ndani wa mchele huwezi kununua?
kununua sio kwamba siwezi, lakini nataka nitafute kwanza hiyo pesa. Ukiwepo hapa ndani hiyo pesa haipo na huo unga haupo, mchele haupo, utakula nini?
Yaani utakachokula wewe na mimi ndo nitakula hicho hicho.
Basi sawa, ule nitakachokula mimi usiku wa leo, ila kesho nakuomba Nitakukusia nauli uende kwanza nyumbani.